Nini imetokea mazee? People from Gulf. Nimepata information kuna msichana mmoja ametendwa vibaya sana, na lazima tuongelee hii kitu kwa sababu tusipochanuana wengine wataendelea kuumia. So ukiniona nimeongelea kitu kuhusu mtu fulani, you have to take note on that ili isikufikie. Ikisha kufikia utakuwa umepata information ya kwamba kitu fulani na kitu fulani imetokea, but ukafanya nini? Ukadharau. Na once ukidharau, ikija kikugonga kwako, my friend, tunasema utachekea chooni. Ukishachekea chooni, it's going to be too late for you. Utarudi tena utasema I wish I knew. So take a note on this. So there's this lady, though sitamtaja jina lake, juu alikataa nimtaje jina lake, lakini aliniruhusu ni share information na kila mtu. So it reads like this, eh? Tulipatana mimi nikiwa Saudia, yeye akiwa Qatar. Tukaanzisha uhusiano mpaka nikafika kiwango cha kuachana na baba ya mtoto wangu Kenya. Tulipopatana Kenya, hakutaka nijue kwao, familia yao that is. Tulikuwa twaonana kwa guest rooms, tukilala pamoja siku kupotea njia. Nikabahatika nikawa mjamzito baada yake kurudi. Nikabahatika nikawa mjamzito baada yake kurudi. Nilipoanza clinic nikaambiwa mimi nimeathirika, na nikaulizwa baba mtoto, nikasema amesafiri tayari. Nilipomjulisha baba mtoto that is, aliniblock na mpaka saa hii sina mazungumzo naye. Naomba unisaidie kumtafuta na ajue mimi niko tayari kuishi naye kwa hali hii. So you can see this what is happening. Huyu msichana alikuwa yuko Saudi Arabia na akaona si vibaya yeye kuanzisha uhusiano na mwanaume ambaye yuko Qatar. Yajua ni mwanaume mwenzangu ambaye yuko kwa nchi ya Uarabuni, akawa kuna ile belief ya kwamba huyu mwanaume yuko healthy in any way that. So they took nilipoongea naye zaidi ananiambia walianzisha uhusiano kama 8 months before wasafiri wote nyumbani. Ikafika wakati yule msichana ilikuwa kiwango chake cha kurudi kazini kimefika, I mean cha kurudi nyumbani kimefika, lakini akaongeza after contract, akaongeza masiku ili aweze kusafiri pamoja na huyu msichana. What happened? Mwanaume ilipofika siku yake kamili saa ya kurudi, wakarudi pamoja Kenya, though hawakupanda ndege moja, lakini walienda kuonana. Walisafiri siku hii moja, lakini kila mtu na ndege yake. Mmoja alifika mapema, mwingine alifika baada yake. Wakapatana, na walipopatana, the first thing what they did ilikuwa kulala, kufanya mapenzi that is. Guess where did they do that? Walifanya kwa hoteli, guest house, hawakwenda kwa nyumba ya mwanaume. Automatic jamaa alikuwa kuna kwao, lakini he wasn't ready kuchukua huyu msichana kumpeleka kwao, at least akaonekane ama akajulikane ama ajulikane jamaa alikuwa ako na mke. Na siku zote hizo alikuwa akiongea kabla yuko Qatar, yule mwenzake yuko Saudia, alikuwa anamwambia kwamba mimi niko na kwangu, tukienda tutaishi kwangu. So msichana yeye hakujipanga sana. Msichana alijipanga, alikuwa kuna nyumba yake according to her, but yeye alijua akienda kule nyumba yake ataachia mtoto wake, na akafika time mpaka bwanake akakosana, kwa sababu alikuwa na mzozo na bwanake, akaona ya nini basi napata mwanaume kutoka Qatar, acha nishikane na huyu tuanzishe maisha, yule wa kule nimwache. So akaendelea kucommunicate hivyo akijua jamaa wake ni wa Qatar. Waliporudi nyumbani they started a relationship seriously, but the problem ni kupatana kwao ilikuwa wanasema ni moja siku moja kupotea njia, akimaanisha yani walikuwa wapatane kama leo, kesho, kesho kutwa wasipatane, wapatane after 3-4 days. So ilikuwa hivyo, hawakuwa wanaishi pamoja kama walivyoahidiana. So what happened, ilibahatika kwa yale mahusiano yao ambao walikuwa wakipatana, maana kila wakiwa wakipatana ni twa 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 twa, wakipatana. So walikuwa wanatafuta wanachokitafuta wakakipata mapema, ndio best. Wakabahatika msichana wa watu akawa mjamzito. Msichana watu kwa mjamzito, what happened? Jamaa alikuwa amesafiri tayari. So the guy was so happy alipoambiwa bana, mimi leo nimepata ujauzito. Alipomwambia bwana huyu jamaa wake mwenye yuko Qatar sasa, akamwambia nimepata ujauzito. The guy was so happy, alikuwa ile afadhali umpata ujauzito. Yani he was happy, alikuwa na raha ile kwamba msichana wangu ampata ujauzito. But now shida inakuja hapa, msichana akaanza kuamua kuanza clinic, hopeful after 3 months that is, akaamua sasa aanze clinic direct. Kuanza clinic, kama unavyojua wasichana wengi ambao washapata ujauzito, ambao wameanza clinic, ambao wamemaliza, ambao wamezaa, watakubaliana na mimi ya kwamba ukianza clinic sana sana pia unapimwa either weight na HIV pia unakupima ili wajue status yako ikoje.
Na si mbaya, ugonjwa ni ugonjwa. Hatusemi ukimwi ati ni gonjwa la aibu ama nini. Hatuwezi jua mtu ameipata kwa njia gani, so we cannot criticize everyone who is affected with HIV. We have to take note on that. We cannot criticize everyone who got infected with HIV kwa sababu hatujui alipata kwa njia gani. Usilaumu mtu ni mgonjwa ukamwona yeye sijui yuko hivi na hivi, wakati labda maskini alikuwa tu nyumbani ametulia, lakini bwanake akamletea. Ama tusilaumu huyu bwana tukasema bwana ni mgonjwa, kumbe yeye alikuwa nyumbani, bibi yake ndo akamletea. So tuache hii tabia kuwa ukiona mtu ni mgonjwa HIV tunamuogopa ama tunachukulia kambe kama ukiona mtu ni mgonjwa hivyo asema tayari aya, hichi ni kifo hichi. No, we should avoid that thing. Nafikiri masomo mengi yametolewa na watu wengi ambao wamesomea hii kitu na wanao advise watu mental zao zikuwe strong, na ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, watu wanatumia dawa na wanaishi na life inasonga, of course. So when we back again to this story ya huyu jamaa alipoenda clinic, alipopatikana sasa yeye yuko infected, what she did, alikuwa bored first time, anaambia alikuwa very disappointed, na ifika time alilia sana, she felt very bad, akalia maskini, but mwisho wa siku akaona alikuwa amefikiria kutoa kizazi, lakini akaona si sawa, kwa sababu yeye kule kwa bwanake wa zamani hawezi rudi, ni aibu nyumbani. Saudia akitoa mtoto hata Saudia hawezi rudi pia, kwa sababu she's infected. So akaona sasa, acha nimwambie baba mtoto kuhusu whatever happened, ndio ili tuone tutasaidiana vipi. So kama kawaida communication zao, akamwambia jamaa wake, bwana, baba, basi huku mkubaya bana, nimeenda clinic kwanza bana, nimepimwa, nimepatikana mgonjwa, na nilipotoka clinic nikaenda VCT, nilikuwa nahakikisha kapatikana the same thing, I'm positive with HIV AIDS. Immediately jamaa aliposikia hivyo, instead ampe support ya kumwambia ama muadvise, amwambie bana, it's A B C D, tutasaidiana, tutashikana mkono, usijali, kitu kama hii, vitu kama hivyo yani. But the guy aliamua tu kumblock yule mdem, aliamua kumblock na akakata communication na yeye, hakutaka kujua whatever the lady was passing through. Ah, it's so sad mazee, kwa sababu sasa dem bado anataka huyu jamaa juu anasema yeye mtoto hatoi na yuko tayari huyu jamaa akiona hii video, lakini sasa shida ameniambia nisimtaje, ameniambia nisimtaje na ameniambia nisiseme yuko Mombasa ama yuko Nairobi, but ameniambia nijue yuko Kenya na walienda Kenya last year August. Msichana alisafiri 27th na mvulana naye pia akasafiri the same day 27th, na walishuka Mombasa airport. Msichana alishuka Nairobi airport, mvulana akashuka Mombasa airport, wakapatana. So kama yeye ndo muhusika, kama unajua story kama hiyo ushaambiwa na mtu na unajua muhusika, mfikishie. Msichana bado yapenda kijana na kijana yuko tayari, I mean, msichana bado yapenda kijana na msichana yuko tayari kuishi na kijana kwa hiyo hali ambayo wako, na she's not ready to abort, na she's very strong at the moment, na amekubali matokeo kwa sababu yasema she's very strict, clear na uhakika ya kwamba alitoka Saudia bila kufanya ngono na mtu yoyote na hakuwahi jikata ama kufanya nini na nini, kutumia labda vijembe ambavyo vitamfanya labda ajishuku aliathirika. So I will come up to the girls now. I'll come up to the girls who are in Kenya. I'll come to the girls who are in Tanzania, who are in Saudi Arabia, Lebanon, anyone who is away yani. Ukiwa uko na mpenzi wako nchi yoyote ile, kando kokote kule mbali naye, iwe ni nchi ya Uarabuni, nchi ya Uzunguni, nchi yoyote ile. Many people wanaamini ya kwamba ukishasafiri Uarabuni wewe unapimwa na unapatikana wewe uko negative ndio uachiliwe uendelee kufanya kazi. Ukipatikana uko positive waregeshwa. It's right, ni kweli, si uongo. Once ukishaingia hapa before hata uanze kazi ama ukishaanza kazi before 3 weeks, yeah, before 3 weeks, not even 3 weeks, the same week au second week ukishaingia utapelekwa medical. Utapelekwa medical, ukishapita medical well and good, utapewa ID yako uanze kazi ama uendelee na kazi kama utakuwa kazini tayari. Kama utakuwa umepatikana positive, basi utaregeshwa nyumbani, and that's thing ambayo ina happen kwa kila anayesafiri kwa nchi ya Uarabuni kufikia sasa hivi.
But sasa shida inakuja wapi? Ama tujiulize, hawa watu wanapata wapi hizi haya magonjwa? Tunajua kwamba baada ya miaka 2 ama 3 ama 4, msichana ama mvulana mwenye amesafiri kwa nchi ya Arabuni anarudi nyumbani kwa vacation, anaenda nyumbani kwa vacation na anaamua mwenyewe baadaye either kurudi kwa bosi yule yule ama kurudi kwa kampuni ile ile ama kugeuza. So once akiamua kurudi kwa bosi yule yule, there's no need of doing medication, hakuna lazima ya kufanya once akiamua kurudi kwa bosi yule yule, basi hapo hakuna haja na wala hakuna ulazima wa kwenda medical tena kuwa proof whether ni mzima ama ni mgonjwa. Inategemea kama anafanya kazi kama hospitali, atakuwa yuenda maybe after 3 months, kila after 3 months anafanya medical. Labda kuna kampuni zenye ambazo hizo kama kampuni za chakula sana sana wanapima maybe after a certain duration of time, but kuna kampuni zingine zenye ukishapima ile mara ya kwanza, ukisha na vacation, hata ukirudi unaendelea na kazi zako wala upimi tena. So bahatisha, labda wewe umefanya kazi hapa miaka 2, umechukua vacation, umeenda nyumbani, umetembea ndogo ndogo kuna huku, umepata ugonjwa. Just imagine amepata ugonjwa, nataka uimagine hiyo situation. Mvulana amepata ugonjwa, amerudi tena kazini hapa Qatar. Huwezi jua wala kwa sababu yeye atakuwa yajiamini kwa Qatar si mgonjwa, lakini labda alienda nyumbani akaenda akauchukua. So akaenda kichukua, akija hapa, kuna wale ambao wanapiga za chini chini pia, na once akishapiga za chini chini, ujue automatic tayari atafanya nini? Atasambazia mwenzake, si ndio? Na akisambazia mwenzake, na yule ambaye amesambaziwa naye akipiga za chini chini, atasambazia mwenzake as well. Na once wakishasambaziana hivi na hivi, mwingine akaenda akishajitia, that's it, kila mahali inaendelea, na ikishaendelea kila mahali, there is where the problem comes upon. Kila mtu anakuwa mgonjwa, mnarudi Kenya, mnaanza kusambaziana, mnajishuku ya kwamba huu ugonjwa hapa hauwezi ukaenea, na it's very easy, ugonjwa unaweza enea in that situation. Mtu anaenda nyumbani, anachukua ugonjwa, analeta, akishaleta hapa afanye medical tena, anasambazia mwenzake hapo, yule mwenzake ni pia anasambazia mwenzake. Wewe ukipatana na yeye au ukionana na yeye uko Saudia, "Hey babe, babe, babe," mkirudi nyumbani mnaenda mnapatana, hampimi, hamtumii kinga, unafikiri, "Oh, she's just right." So once mkishapatana, mkianza kufanya mambo yenu, anakupa ugonjwa. Kama uko vacation atakurudi Saudia, ukirudi kwa bosi yule yule, well and good, labda hutafanya medical, but ukirudi kwa bosi mwingine utafanya medical, utafail, utajiuliza, "Wow, comes huyu ametoka Qatar, nilikuwa nafikiria uko sawa." My friend, be very careful, be very careful. So my sister, information is ready fast, and everyone, thank you guys for commenting and thanks guys for subscribing to my channel.